Ifikie hatua tuoneshe makali yetu kama waganga.
Amefanya hivi kwa lengo gani?
Na sisi wenyewe hatujui, na ndio maana tunatafakari, je, atakuwa amefanya hivi kwa lengo gani? Ila nafikiri atakuwa na nia ya kutukwamisha kwenye mipango yetu.
Hili si la kulifumbia macho.
Jamani, mimi naona hili swala limetendeka ili sisi tuzalilike. Yaani hapa natafakari na sielewi, sijui tutumie njia gani ili kuweza kutengeneza hili swala likae kwenye mstari mnyoofu.
Hilo jukumu niachieni mimi. Nitatengeneza tego ambalo tutafanya yeye mwenyewe aingie, na tutamfahamu kwa kupitia hilo tego nitakayokuwa nimelitega.
Sawa mjomba, kwa kuwa wewe ni mtu mzima na unajua njia za kufanya ili kuweza kumkamata huyo mtu, sisi tutakuachia mzigo wewe ili uweze kufanya linalostahili, na sisi tutasubiri majibu kutoka kwako.
Basi sawa, sisi jukumu ndio tumekuachia wewe, na tupatie majibu yaliyonyooka. Tumsubiri mtabiri akitoka ndani, tujue tupatie majibu gani, maana mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa sana.
Mbona kama hili limekuwa balaa kwangu? Kila njia najaribu inashindikana. Sasa sijui nifanyaje. Lakini mbona kama inafaa na ile dawa. Ngoja ninywe. Huenda ikawa msaada kwangu. Lakini mbona ladha yake kama ni ya tofauti kidogo. Lakini hapana. Kujaribu sio kufeli. Ngoja tuone matokeo yake yanakuwaje. Ngoja kwanza nitoke nje. Ikitokea watu wameniona, basi itakuwa dawa imefanya kazi. Ee Mungu nisaidie. Mungu wangu.
Hii imekaaje hii? Mbona ili balaa sasa? Nje giza.
Hii dawa ni tofauti na ile uliyotumia. Hii dawa ukiitumia unaona giza, huwezi kuona nuru ya mwanga hata siku moja. Na hii dawa huwa wanaitumia wachawi. Ndio maana ni vigumu sana mtu kwa macho ya kawaida kumuona mchawi. Wanatumia hii. Hii inaitwa kishinda wachawi. Sasa wewe unatakiwa kutuliza kichwa, usipende kutumia vitu kabla hujaniuliza mimi, sababu hapo ulipo hauna chale hata moja ya uganga, bado nakuelekeza elekeza miti. Sawa? Siku nyingine utapotea.
Sasa hili limenikuta. Hapa nimeruka mkojo, nimekanyaga mavi. Nimejichanganya. Nimelamba kiwembe tena upande wa makali.
Bado sijafahamu kwa nini wanafanya haya yote. Na wema wangu wote ambao nimewafanyia wameusahau kabisa. Na Ntando kumbuka alikuja yeye mwenyewe kuniomba msaada juu ya matatizo ya kijana wao. Na nikawasaidia tena bila hata kumshirikisha baba yangu. Lakini yote wameyasahau. Hivi kaka, huoni kama itakuja kuwa shida kwangu?
Kiukweli mimi bado sijapata majibu, lakini kwa sababu wameamua kutudhalilisha, mimi sitonyamaza. Kuna mpango na uandaa, naamini kabisa wataenda kujutia juu ya hiki ambacho wamekifanya.
Lakini pia kuna taarifa nilizisikia kuwa kesho ndoa ndo inafungwa. Na sijajua itakuwaje kama unavyoona hali ya mdogo wetu. Naomba ufanye kitu kaka.
Wache waoe.
Ni sawa, lakini kumbuka wewe ndo kaka yetu mkubwa ambaye tunakutegemea kwa kila kitu. Emfanya jambo.
Dada, nini? Mbona unanishtua? Kwani kimetokea nini?
Kiukweli moyo unaniuma sana kwa ujinga niliofanya. Nimeharibu mali za mume wangu. Imefikia leo hii anaenda kudhalilika mume wangu. Unajua hii nyumba tuligawe tuishi tu muda mrefu, lakini leo hii amekuja mwenye nyumba na kusema nyumba anataka kuiuza. Kiukweli naumia sana, moyo unaniuma mdogo wangu. Nawaza tutaenda kuishi wapi? E Mungu tusaidie sie. Na inavyoonekana atakuwa na shida shemeji yangu.
Sawa, lakini si unajua hali uliokuwa nayo.
Ukiwa na hali kama hii, hupaswi kulia kama hivi. Shemeji akija, yeye atajua nini cha kufanya. Sawa? Basi nyamaza. Usiwe na mawazo sana ukajiona wewe ndio umekosea. Hapana, hujakosea. Huwezi jua nini Mungu amepanga. Dada, nakuomba unyamaze. Sawa?
Sawa, ila kiukweli naumia sana, na yote kwa sababu ya ujinga wangu.
Usilie kama hivyo. Sasa ukilia wewe, mimi nitajisikiaje? Dada, naomba ufute machozi basi. Sawa?
Tayari nishafanya dawa, ngoja tusubiri majibu.
Mbona unalia? Au hauko tayari kunisaidia? Lakini muda wote naona unalia. Tangu mimi nimeingia na mtabiri humu ndani unalia muda wote. Sijui hata shida nini. Lakini kama hutaki kunisaidia, si unasema, sio lazima.
Hapana, mimi niko tayari kukusaidia, lakini kuna vitu vinanichanganya. Kuna vitu Mwakioma ameniambia vimeniumiza sana. Mwakioma ameniambia kuhusiana na kifo cha baba yake. Enzi za mababa zetu, baba yake Mwakioma alikuwa ni mshenga. Hivyo kuna kijana kutoka kijiji chetu alitakiwa kuoa kwa waganga wa bahari, lakini ile ndoa ilisitishwa kutokana na yule kijana alipata mwanamke mwingine, hivyo hakuweza tena kuoa mganga wa bahari. Ndipo ilipelekea yule binti akajiua. Baada ya yule binti kujiua, babangu mimi alitumwa kwenda kumuua babake na Mwakioma ili kupoteza ushahidi, kwa sababu babake Mwakioma alikuwa anashirikiana na waganga wa bahari. Baada ya hapo, waganga waliomtuma babangu ili kwenda kumuua babake Mwakioma wakamgeuka babangu na kumuua.
Mimi nadhani haya yote yataisha. Hebu kwanza tulifanikishe hili jambo. Baada ya hapo mambo yote yatakuwa sawa. Kwa sababu sisi ni watu wa moja. Kwa hiyo hata kama umeweka siri muda mrefu, basi mimi nitazungumza nao. Baada ya kumaliza hili, baada ya harusi, nitakaa nao chini. Mambo waliyofanya wazee wetu nyuma sio mambo ya kuyaendeleza. Mambo yaliyopita yamepita. Kama wao walikuwa wanagombana nyuma, basi hapa ni maisha mengine. Inatakiwa ifike wakati watu wajitambue, wasiendeleze mambo ya kale. Lakini mimi nakuahidi mambo haya yote yataisha, nitayaweka sawa tu. Sawa.
Romaina mdogo wangu, kuna mambo ambayo hautakiwi kabisa kuyaweka ndani ya moyo wako, hasa masuala ya mapenzi. Najua fika jinsi gani unaumia, lakini vile ulijaribu kumpenda mtu ambaye haumfahamu wala haujawahi kumuona kabisa. Lakini pia kumbuka, ameondoka, haupaswi kujilaumu kiasi hicho. Haikuwa riziki yako mdogo wangu. Hebu tuliza moyo. Mwenyezi Mungu atakuletea mtu mwingine ambaye atakuwa ni sahihi kwako. Usijisikie vibaya, yatapita.
Sana. Jambo limeenda kama tulivyopanga. Hivyo kilichobaki nyinyi tu kupanga mipango ya harusi.
Nimefarijika sana kusikia hivi. Kiukweli hili jambo la ndoa linatakiwa kufanyika kwa haraka sana, kwa sababu tuna mambo mengi sana yametokea hapa. Kwa hiyo tukisema tuendelee kuchelewa chelewa itakuwa haina mantiki.
Sawa, lakini kuna lingine.
Mtabiri Dulo, jambo lingine lipi tena hilo? Tafadhali, kama ni jambo baya, yani bora tu ishie hapo hapo, usiseme. Kwanza hili zuri limekuja, tulifanye hili zuri liishe, ndio hayo mabaya mabaya yaje bwana.
Ni sawa, lakini hili sio baya, ni jambo zuri tu, tena ni miongoni katika hili ambayo tulikuwa nalo. Tofa ameniagiza, ameniambia nije kuwaomba, anahitaji harusi yake iwe ya tofauti kabisa.
Anahitaji ndoa yake iwe ya utofauti kivipi?
Ndiyo, anahitaji harusi yake iwe tofauti kuanzia mavazi mpaka muonekano wa harusi nzima.
Aha, mimi nimeshamwelewa tayari kuwa anahitaji ndoa yake ifanyike kama anavyofanya kwao mjini. Hapo mimi nimemwelewa.
Haswa hivi ninavyomaanisha. Na hivi tunavyozungumza tayari yupo kwenye utaratibu wa kuagizia hayo mavazi. Kwa hivyo ameniomba nije kuwaomba ridhaa yenu tu ili hili liweze kuwa.
Aha, basi sawa. Mimi nitazungumza naye. Haina shida.
Na habari njema ambazo nataka nikwambie. Kila kitu kimeenda sawa kabisa. Hapa tunasubiri mambo ya ndoa tu kuhusu Tofa.
Kiukweli nimefurahi sana kwa sababu hizi taarifa nilikuwa nazisubiria kwa hamu sana kwenye maisha yangu. Kakaangu Tofa anaenda kuwa Tofa yule ninayemfikiria mimi, na ataenda kukabidhiwa mkoba. Ila nikuombe kitu mkunga. Najua Halima hana ndugu, na kisheria ndio itakiwa ifanyikie kwao, na kwa sababu ipo kwako, waganga hawa watapanga ifanyikie pale kwako. Lakini mimi nina ombi, naomba ndoa hii ije ifanyikie nyumbani kwetu, ili Tofa aje apate baraka za wazazi wake, akafungie ndoa kwenye mji wa wazazi wake. Hii itanipendeza sana na itampendeza pia mamangu na babangu huko walikolala.
Haina shida Sauda juu ya hilo. Tupo pamoja, sisi sote ni wamoja.
Sawa, nimekuelewa, ila nikuombe tu, kwa sababu kuna waganga wanapenda kupinga. Kasimame katika hili kama mama. We ni kama mama kwetu, hatuna mama mwingine anaweza kutusemea. Nenda kazungumze, kawashauri, hii ndoa ijifanyikie nyumbani. Hata hivyo nikuache uende, ngoja mimi nilikuwa naenda kuemea ili nije nimwandalie kaka chakula kizuri kabla ya ndoa yake.
Vizuri Sauda, asante.
Bwana mtabiri, samahani kidogo. Unajua katika haya maisha siku za furaha huwa ni ndogo, yaani namaanisha ni chache. Nasikitika kwamba naweza nikamkufuru Muumba kwa haya maneno ambayo ninaongea, lakini nisamehe tu.
Pamoja na kwamba tumeelekea kukamilisha swala la Kaka Tofa kumuoa dada Halima ili mikoba iweze kumkubali, lakini mimi furaha yangu haijatimia. Unajua kila binadamu kuna namna ambavyo anaweza akawa ili furaha yake iweze kutimia. Sasa nimejaribu kuitafuta furaha yangu huku na huku, lakini hadi sasa sijaipata. Bwana Mtabiri, ninachomaanisha ni kwamba nimemtafuta kipenzi changu, lahazizi wa moyo wangu, furaha yangu, Aisha Kidonyo, huku na huku sijampata. Nimejaribu kuangalia kwenye dira picha yangu, lakini bado niliona kimvuli tu. Kwa hiyo sijui ameelekea wapi. Ombi langu kwako ni kwamba nilikuwa naomba uniangalizie kama kuna uwezekano ukamuona, ili unipatie majibu ambayo yanaweza kana yakanipa mimi matumaini, maana ile ndio furaha yangu. Ni hivyo tu Bwana Mtabiri.
Pole sana Vaito. Na katika majambo ambayo nayafahamu, hilo nalo pia. Labda nikuondoe hofu tu. Nitalifuatilia. Kisha nitakuletea majibu.
Asante sana Bwana Mtabiri Duro, nitakushukuru sana endapo hili swala litafanikiwa.
Usijali. Tunaweza kwenda?
Makombe, tumelimaliza hili jambo, lakini kuna jambo ambalo bado linanitesa sana akilini mwangu. Unajua kijana wangu namtafuta simuoni, na sijui amepatwa na nini.
Mimi kuna tetesi nimezisikia kuwa mwanao umempa dawa kutokuonekana, na hii inanifanya nikumbuke kitu. Kuna sehemu mimi nilipita na nikasikia harufu ya ile dawa, lakini ile sehemu nilihisi kuna mtu, na yule mtu baada ya kuniona mimi alijificha. Ila acha mimi nikuondoe hofu, wewe rudi nyumbani kamsubirie. Kama akitokea hajarudi mpaka jioni, tutajua tunafanya nini.
Basi sawa, tutakutana jioni.
Nikutakia siku njema.
Na kwako pia.
Kiongozi, mimi nimetoka kwa mkunga na kila kitu kimekwenda kama tulivyotarajia, ila kuna jambo kidogo.
Jambo gani tena? Wakati mimi najua jambo moja tulilobakia na la muhimu sana ni Tofa kuweza kuoa na kukabidhiwa mkoba.
Si jambo baya, ni jambo linalohusiana na harusi. Tofa ametuomba kuwa anahitaji ndoa yake iwe na mabadiliko kidogo, yaani iwe kitofauti. Mimi nilivyoelewa, anahitaji ndoa yake iwe kama wanavyofanya mjini, yaani watu wavae, wapendeze, wanywe na wale chakula kizuri.
Oh. Kama ni hivyo mimi sioni tatizo hapo. Ni yeye tu maamuzi yake. Kama ataamua tuvae kawaida kama wanaovaa watu wengine, sio tatizo, lakini kitu muhimu ni kwamba muda wa kukabidhiwa mkoba itabidi tuvae kimila ili jambo liweze kwenda kimila kama ilivyo ada.
Nimekuelewa kiongozi, Mimi nafikiri hatuweza kuacha mila na desturi zetu, lazima tufanye hivyo.
Vizuri sana.
Ulikuwa wapi muda wote huu? Nahangaika kukutafuta kwenye vichaka, kwenye mapori huko. Mbona unanipa wasiwasi? Machibe, unafisi bwenke kweli wewe? Una akili sawa sawa? Mbona unapenda kunifedhesha? Na ninavyoona mdomo wako wewe umetumia dawa. Umekunywa dawa, si ndio?
Baba, kiukweli kuhusu hilo naomba unisamehe sana. Yaani hapa napokuambia nimefanya kosa juu ya kosa. Nilitumia ile dawa kwa mara nyingine, lakini sikuwa na lengo baya. Lakini kufika hapa nyumbani nikatumia na dawa nyingine nikihisi kwamba naenda kutatua tatizo. Hatima yake nimeongeza tatizo lingine.
Unanipa mashaka sana. Ya unatoa tele imani na kiu niliyokuwa nayo ya kuendelea kukusaidia na kukufundisha vitu vingi sana, kwa sababu nilikuamini na nikaona wewe ni mtu mwenye akili timamu, lakini ubwenke bwabo ni bunyabo. Akili yako ni sana ya paka. Hivi utajisikiaje kwa majibu nitakayokupa ya msaada ambao unauomba kwangu? Sikiza nikwambie, hiyo dawa uliyoitumia ambao ukinywa unakuwa kiza, mtu yoyote hawezi kukuona, haina tiba yake isipokuwa tiba yake ni kifo. Hiyo dawa uliyotumia ya kufanya uonekane ni kiza, huwezi ukaonekana tena asilani abadani hadi kifo. Wewe hapo ulipo huna utofauti na msukule, ni sawa na mtu aliyekufa.
Hapana baba, sidhani kama kuna tego ambalo naweza kutegwa na siweze kuteguka. Ni kweli nimefanya kosa, lakini imani yangu inanituma kabisa unaweza kunisaidia. Naomba ufanye kitu kwa ajili ya mwanao. Naomba unisaidie baba. Nimepitia changamoto kubwa sana kutwa nzima.
Ninakumbuka nilikupa maelekezo mazuri sana ile dawa, na ndio maana mimi mwenyewe ambaye ni mtaalamu wa hiyo dawa huwa sipendi kuitumia kwa watu ovyo ovyo, kwa sababu najua madhara yake. Ila wewe kwa kuwa ulijiona kwamba una akili nyingi sana ukajaribu. Sasa endelea kuishi katika hali hiyo. Nipe hiyo chupa ndogo hapo, nipe hiyo dawa nyekundu, kunywa hiyo, nifuate. Umeona, bado hakujakuwa giza. Kwa hiyo acha mapepe, wewe usijione tayari umeshakuwa mganga. Sikiliza nikwambie, mtaka yote kwa pupa ukosa yote kwa pamoja. Itafikia hatua sasa unapata matatizo afu mimi nakuacha kwa sababu umeshindwa kunielewa kabisa nini ninachohitaji kutoka kwako. Ninachohitaji ni mabadiliko, na usipokuwa makini, wanakijiji wa kijiji hicho watapokuja kukuchoka, kifo itakuwa ni halali yako. Sio, umenielewa?
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini naomba msamaha kwa mara nyingine. Naomba nisamehe sana.
Hakuna haja ya kuendelea kuomba samahani wakati kila siku umekuwa ukiomba samahani na unarudia yale yale. Na kwa bahati mbaya sana, wengi tunafanya makosa kwa makusudi tukijua tutaomba samahani, na ilivyo makusudi tumekalili kwamba lazima samahani ipokelewe, ila siku ikirudia tena sitakuwa na msamaha na wewe.
Wangu alikuja Mwakioma hapa akakuulizia, nikamwambia umetoka. Jambo alioniambia ukirudi nikwambie kwamba anataka kuuza nyumba yake, na hata alivyokuja hajakuja vizuri, maana amezunguka nyumba yake yote kote huku na huku, akasimama hapo kwa muda mrefu. Mimi natoka ndo nikamuona. Kwani vipi, kuna tatizo?
Mke wangu, kuna mengi yametokea, haswa kipindi tupo kwa mkunga. Ila nakuomba jambo moja. Kwa sasa kuwa na subira. Hilo mimi nitalifanyia kazi. Mwakioma alikuwa na Halima. Alimwambia mambo mengi sana Halima. Alimwambia kuhusu hadithi zilizopita huko nyuma za wazazi wetu. Mwakioma anashindwa kutambua kuwa waliofanya ni wazee wetu na wala sio sisi. Na wala sijui nani kamwambia hizi habari. Na hapa tulipo tupo kwenye kumtafuta huyo mtu alimweleza hizo habari Mwakioma. Wewe usijali mke wangu. Tutapata tu mji wetu, kuwa na amani, sawa?
Sawa mume wangu, jitahidi basi, asije akaja hapa akatufurumusha kama wezi vile.
Usijali, mimi ni mwanaume. Nipo napambana kwa ajili yako.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Vaito, kwa nini mmeamua kuyafanya yote hayo? Ina maana wema wangu wote hauonekani? Kumbuka Ntandu mwenyewe alikuja na kuniomba ili nije nikusaidie wewe, na akaja kuomba msamaha, na pia mkahitaji kuja kumuoa mdogo wetu, lakini hamkufanya hivyo, mkaamua kumwacha na kwenda kuoa mtu mwingine. Na bado wema wangu wote huo, kumbuka, nimefanya bila hata kumshirikisha baba yangu. Ina maana mlikuwa mnanitakia matatizo. Vaito, mmetudhalilisha sana.
Dada Maina, kwanza naomba utusamehe sana na umsamehe mwalimu wangu, mimi pamoja na waganga wenzetu, kwa sababu hili swala ambalo limetokea sio kwamba tumefanya kwa makusudi ili kuwaibisheni nyinyi au kuwafedhehesha, lakini ni vile tu mila na desturi ndizo zinataka tufanye hivyo tulivyofanya. Unajua, wakati sisi tumekuja huko kuhitaji kumuoa dada Lumaina, ni kwamba tulikuwa tunaomba msaada, na hiyo ni kwa sababu dada Halima hakuwepo, hakujulikana alikokuwa ametokomea, na ndio maana tukaja kuomba msaada kwenu. Hivyo msijisikie vibaya kwa kugairisha hili swala, na tumegairisha kwa sababu dada Halima ameonekana na ndiye aliyekuwa anatakiwa kuolewa. Kwa hiyo dada, tunaomba utusamehe sana, na pia tunaomba ukawaambie watu wa uzao wako, baba yako pamoja na ndugu zako wote kwamba watusamehe, hatujafanya hivi kwa kukusudia. Unajua, na mimi inaniuma sana kuona nyinyi mnalaumu hili swala kwamba sisi tumewafedhehesha. Haikuwa lengo letu, eh? Tunaomba utusamehe sana.
Oh. Kwa hiyo sisi mkatufanya kuwa watu wa ziada, sio? Basi sawa, nimekuelewa.
Kwanza niseme asante sana kwa yote mlionifanyia, lakini pia siwezi kumshukuru mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nikikushukuru wewe, nadhani ujumbe kwa wote utafika. Jambo jingine, nilimtuma mtabiri kwenu aniombee. Lengo langu sio kwa ubaya, lakini nilitaka kufanya sherehe ya tofauti, kwa sababu mjini nimezoea kila kitu ni used. Yaani kwa mfano mtu furniture anazozimiliki ni used, lakini TV anayomiliki ni used, hata magari anayonunua pia yanakuwa used, lakini hata mke ambaye amemuoa anakuwa ni used.
Lakini huku kijiji chetu imekuwa tofauti kabisa. Mimi nimefurahi sana kwa sababu hili tunda lililoivia mtini, haki ya Mungu nakwambia kakaangu, nitalilea na hautoamini.
Tofa we. Leka ntigite ndolibaza wishavwa meneke ndolibaza. Tofa, huna haja ya kutushukuru. Sisi hicho tulichokifanya ni majukumu yetu. Laiti kama marehemu baba yako angekuwepo angelifanya hili, ila kwa kuwa hayupo ni jukumu letu. Na kuhusu hilo la sherehe, halina shaka utafanya sherehe vile ambavyo wewe unatamani iwe, isipokuwa siku ile ambayo tunakwenda kukabidhi mkoba lazima uvae nguo za jadi yetu, kwa sababu ile ni sherehe ya kimila, lazima uvae katika mila zetu. Leka ntigite ndolibaza wishavua meneke ndolibaza, leka ntigite ndolibaza wishavua meneke ndolibaza.
Basi mimi niseme sawa. Nashukuru kwa sababu cha kwanza nilijua naweza nikawakwaza kupitia hili. Lakini kama jambo la heri, basi mimi nashukuru sana. Kama kuna baadhi ya watu watakuja kutoka mjini, nilikuwa naomba muwapokee kwa sababu nilikuwa na marafiki, lakini pia marafiki baada ya kuambia swala la ndoa wameniahidi vitu vingi ambavyo na mimi nataka nije nikionyeshe kijiji changu. Nataka watu wale na kunywa.
Nashukuru pia. Basi uwe na jioni njema. Leka ntigite ndolibaza wishavua meneke ndoli, leka ntigite ndolibaza wisha.
Mimi niseme asante kaka kwa yote ambao mmepambana kwa ajili yetu, yaani mimi pamoja na familia yangu. Kiukweli nawashukuru sana. Lakini pia nilikuwa na ombi moja kwako. Unajua hapa kwako unakaa na watu ambao wametoka mjini, lakini wanasubiria kurudi majumbani kwao. Kuna jambo nilikuwa nataka nikuombe kama hautojali. Nilikuwa natamani hawa watu uliokuwa nao hapa nikusaidie kubeba huu mzigo, hasa kwa huyu ndugu yangu Salha mwenye mimba ya ndugu yangu. Nikupunguzie kidogo majukumu. Kwa hiyo baada ya ndoa yangu nahitaji huu mzigo ni ubebe mimi. Yaani Salha amie nyumbani kwetu.
Acha mimi nikuondoe hofu na wala usiwe na wasiwasi. Hawa ni ndugu zako, tena wewe unawajua kuliko mimi, maana umeishi nao mjini vizuri kabisa na kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi sina budi na wala siwezi kuwakatazia, unaweza kwenda nao, ila kuna jambo moja hapa. Ukishamaliza kuoa haupaswi kukaa tena pale kwenu, maana ile nyumba yenu tuliiagua na tukaona kuna matatizo. Sasa basi, utahamia mji wa babu yako ili ukaanze maisha yako mapya ya ndoa na uende nao ndugu zako na uhitaji. Mimi sina kipingamizi juu ya hilo.
Sawa, sidhani kama kuna shida. Kwa sababu bado sijajifunza kitu chochote. Kwa mimi nasikiliza nyinyi tu mtakalosema, kwa sababu naamini kila mtakachokizungumza basi litakuwa na heri ndani yake. Kwa hiyo mimi nawasikiliza nyinyi. Natamani siku ya ndoa yangu upendeze.
Vipi mume wangu, kuna habari nimezisikia hapa, japo hizo habari sizijui mnaongelea nini, Lakini nimesikia kama habari za harusi na mnamuongelea ndugu yangu, vipi? Kuna jipya?
Tofa alikuja tu hapa, ila kuna mazungumzo tulikuwa tunazungumza, yalikuwa sana harusi, lakini kikubwa cha kuja hapa alikuwa anamuomba Sara ili aweze akaishi naye, na mimi sikuwa na pingamizi, kwa sababu kwa upande wangu nahisi atakuwa amenisaidia sana. Kama unavyojua mwenyewe, Mwakioma muda wote saa yote atakuja hapa, hatujajua atakuja na ujio gani, kuuza nyumba yake au kutuachia.
Jamani, mdogo wangu nitamkumbuka. Tushazoeana wenyewe, kila sehemu tunaenda wote. Leo nitabaki mpweke.
Ndio maisha, mke wangu. Kuna vitu vingine natakiwa viache ili maisha yaendelee. Hatuna budi kufanya hivyo. Kuwa na amani. Sawa, tabasamu basi.
Nimeshamleta Vava, anahitaji kuzungumza na wewe.